Rigathi Gachagua kutoka Mathira.
Asante sana Bungoma hoi. Bungoma muko mzuri? Si mimi najua kuna watu wetu wanakaa hapa. Wamefundisha nyinyi salamu ya kwetu. Muriega. Muriega rĩngĩ. Watu wa Bungoma, nimeshangaa vile mmetoka mkutano. Mnafurikanga namna hii? Haki nimetolea nyinyi kofia. Asante sana, nimetoka pale Mlima Kenya, nimekuja na salamu. Mumepokea? Mimi niko na ujumbe kutoka mlima. Nimekuja, nimetumwa na watu ya mlima na shukurani mingi kwa sababu hao viongozi wenu Musalia Mudavadi na Wetangula kukubali tushikane wa Kenya, tutengeneze uchumi, tuweke pesa mfukoni. Na unajua pale kwetu sisi ni watu mambo ya pesa tunajua na tunapenda, si mnajua hiyo? So kiongozi yoyote anasema tuweke pesa mfukoni anakuwa rafiki wetu. Na hao viongozi wawili tumewaalika kule mlimani kesho Kirinyaga. Nataka muangalie kwa runinga ile makaribisho na mapenzi kutoka kwa watu ya mlima. Na nyinyi watu ya Western, kwa sababu hamjajua sisi vizuri. Huyu naibu wa rais aliletwa kwetu na Uhuru Kenyatta. Tukajuana, tukakaa pamoja, tukapendana, tukatembea pamoja. Siku mtu ya kitendawili amekuja na kuleta uchai kwetu, akaleta uganga, tukaambiwa tuachane na huyu William Ruto. Tukasema hizo tabia sisi hatuna. Sisi ni waangwana na sisi ni watu ambaye tukipendana tunafanya nini? Tunapendana. Hawa viongozi wenu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na jamii ya Mulembe, mumekuwa marafiki ya watu ya mlima tukienda mbele, na tunataka tushikane pamoja, na tukishikana pamoja mtaelewa sisi. Sisi si watapeli na sisi si waongo, sisi ni waangwana, na sana sana tunajua Mungu. Mtu ambaye hajakosea sisi hatuwezi piga yeye. Siku rais amefufua hii mtu ya kitendawili, tukamwambia rais, wachana na hii mtu. Hii mtu historia yake ni mbaya. Tulianzana na baba yake 1969 tukakosana. Akakuwa na Moi wakakosana. Akakuwa na Kibaki wakakosana. Tukamuuliza Uhuru Kenyatta, utawezana na hii mtu? Utawezana na hii mtu? Tukamwambia hii mtu hakuna boma ameenda akakosa kuboromosha. Alikuwa na kijana wa Malwa kwa Ford Kenya, alibomoa ama hakubomoa? Alikuwa kwa CORD, alibomoa ama hakubomoa? Amekuwa kwa NASA, amebomoa ama hajabomoa? Amekuja Jubilee kwetu, ametubomolesha, ametumaliza. Tukamwambia Uhuru Kenyatta, hii jamaa wachana na yeye. Rais akasema hapana, hii mtu amebadilika, wacha tukae na yeye, tukaekae na yeye. Tukamwambia rais, basi sawa sawa, lakini usilete yeye kwa nyumba ndani, wacha akae kwa varada, apewe chakula tukimpima. Sasa jamaa kukaa kwa veranda, anasema anasikia baridi, aingie kwa nyumba ya mezani. Akakubaliwa kuingia mezani. Msichana kwenda kuleta chakula akakuta ametoka mezani, ndiye huyo mpaka wapi? Amekuja kwetu, amekoroga Jubilee, amefanya Uhuru Kenyatta kiongozi wetu atuchukie. Amepiga kila mtu, amefunga kila mtu, ameumiza kila mtu, kwa sababu huyu alileta uchawi. Ni uchawi ama si uchawi? Ni uchawi ama si uchawi? Sasa sisi pale katika mlima, Rais Kenyatta ametuambia ati tuunge kitendawili mkono kwa nguvu, tukamwambia ng'o, haiwezekani. Na tumekataa na hatuwezi kubali. Nyinyi mnaweza kubali? Sasa juzi saa ile hawa viongozi wamesema washikane na William Ruto tuunde serikali pamoja. Huyu mtu ya kiburi anaitwa Matiang'i akasema hakuna shida, hata kama Wetangula na Musalia wamesema wataki kitendawili, hakuna shida. Mimi niko na polisi na machifu na maliguru, nitawalazimisha walazimishe watu ya mkoa wa Magharibi kupigia kitendawili kura. Inawezekana?
Inawezekana. Sasa sisi tunafurahi sana ya kwamba huyu jamaa mumemjua. Sisi tulimjua zamani. Naona mumemalizana na yeye ama mko na biashara na yeye. Lakini saa ile mumefukuza yeye hapa, akafukuzwa Pwani, akafukuzwa Ukambani, amehamia kwetu. Ametutatiza, ametusumbua. Juzi amekuja kanisani na kwa sababu hajui maneno ya kanisa akakalia kiti ya bishop. Ametutatiza. Juu siku ingine amekuja ndani ya kanisa, ameingia na kofia. Ameambiwa kanisani hakuna kofia. Watu yake akasema hawezi toa kwa sababu pale kwa kofia ndio ameweka ile vitu yake ya uga. Sasa hii mtu anatutatiza. Ama tumrudishie hii mtu atoka kwetu? Turudishie nyinyi. Watu ya Mulembe tutatembea pamoja. Tuunde serikali na hao viongozi wenu. Huyu kitendawili alisimama na Moi 1997, Moi akaweka yeye chini. Akasimama na Kibaki 2002 akamweka chini. Akasimama 2013 Uhuru akamweka chini. 2017 akamweka chini. Sasa nyinyi mkipima, huyu kitendawili atawezana na hawa viongozi? Si ni asubuhi mapema? Saa ngapi? Saa ngapi? Nataka kesho muangalie kwa runinga ile heshima watu ya mlima watapatia hao viongozi wenu. Na hii ni safari yetu ya watu ya mlima, watu ya Mulembe, watu ya Bonde la Ufa, watu ya Nairobi, watu ya Kenya nzima. Tutembee pamoja, tuunde serikali ya kufufua uchumi, ndio vijana wetu wapate kazi. Nikirudi kwetu nisalimiane. Nisalimiane. Mtakuja kutembea huko? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mungu awabariki, asanteni sana.
Mumefurahia hiyo? Sasa ni heshima yangu kuita ndugu yangu. Wakati nilipigwa teke na Raila, Musalia alikuja tukaketi hapa na yeye tukizungumza.